Taarifa mara baada ya kampeni ya mtandaoni ya dada yetu Mange Kimambi akiweza kuungana na Kigogo pamoja pia na Sativa ambao wameweza kuweka kamili gado timu ya watu watatu kuweza kuunda kampeni ya kuweza kumzungumzia pia mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na mwenyekiti wa zamani kabisa aliweza kuhudumu ndani ya miaka zaidi ya 15 ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambaye ni Freeman Aikael Mbowe. Na yote ni mara baada tu ya picha ambazo zimeendelea kuenea na zimeendelea kuwepo na kuishi kama kawaida, kwa sababu pia ilikuwa tu yani katika ile moment ya kuweza kuwepo kwenye dira ya mwaka 2050 ya Tanzania, basi hapo ndo mambo yamekuwa ni mazito. Yanatokea alivyoweza kwenda kwenye uzinduzi wa dira, basi Mange Kimambi, Kigogo pamoja pia na Sativa ameona kwamba Freeman Aikael Mbowe amekuwa ni msaliti kabisa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, licha ya kwamba heshima yake kama mjumbe wa kudumu ndani ya chama iko pale pale, lakini sasa vita ambayo iko mpaka hivi sasa ni kati ya Mange Kimambi, Sativa, Kigogo, yani wakiweza kumgeukia mtu mmoja Freeman Aikael Mbowe, na wakimwona kabisa kama ni mmoja kati ya watu ambao hawastahiki kuweza kuungana na hawastahiki kabisa kuwepo ndani ya chama, licha kwamba bado ataendelea kuwepo kama mjumbe wa kudumu katika chama hicho, lakini kuweza kumpa fursa na nafasi ya kuwa karibu na Chama cha Demokrasia na Maendeleo hawawezi kumpa, kwa sababu wanaamini kabisa kwamba yani tokea kesi ya mwenyekiti Tundu Antipas Mughwai Lissu mpaka hivi leo tunavyozungumza ni kwamba hatujaona nafasi ya kuonyesha ushirikiano kwa Freeman Aikael Mbowe. Na hata ukiachana pia na hivyo, yani walitegemea kwa baadhi ya watu ambao wamekuwa katika kampeni hii akiwemo dada yetu Mange Kimambi, Kigogo, ambao lengo kubwa ni kwamba Freeman Aikael Mbowe yani ingekuwa na ulazima wa kuweza kusapoti issue ya no reform no election ambayo ni kampeni inayoundwa na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambaye ni Tundu Antipas Mughwai Lissu. Lakini cha ajabu yeye amekuwa akitawala kwa ukimya mzito ambao unawafanya na kuwaumiza Chama cha Demokrasia na Maendeleo, wakimwona kwamba huyo ni mpinzani na amekuwa ni msaliti wa kudumu ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Sasa ni moja kati ya wimbi linalomkumba na linalomzunguka mwenyekiti wa zamani Freeman Aikael Mbowe mara baada ya timu kuweza kuundwa kwa Mange Kimambi, Kigogo pamoja na Sativa kuweza kumlaumu na kuweza kumtemea nyongo kwa wananchi. Cha msingi zaidi nafikiri tuangalie upande wako, una lipi la kusema, una lipi la kuzungumza?